Habari ndugu msikilizaji, karibu tena katika kipindi changu hiki cha mahusiano ya ndoa. Sikiliza, kuwa maskini si unyenyekevu, ni fedheha. Usivumilie, usijivunie wala usitafute visingizio juu yake. Kusema naweza kuwa maskini lakini dhamiri yangu iko safi ni upumbavu. Wapo wanaume rika lako na wana macho na wanamcha Mungu, wanaoishi kwa uadilifu na bado wanaishi kwa ustawi wa kifedha. Acha kujificha nyuma ya visingizio. Kile unachokihalalisha huwezi kukiepuka. Umaskini ni adui. Uue kabla haujakuua. Jitahidi kuua umaskini kabla haujakuua. Kuna njia halali za kimungu na zenye faida za kupata pesa. Zitafute. Ni wajibu wako wa kipekee kama mwanaume kutoa riziki, kuwinda na kushinda. Mwanaume asiye na pesa ni mzigo kwake mwenyewe, kwa mke wake na kwa watoto wake. Nisikilize kwa makini. Mwanaume asiye na pesa ni mzigo kwake mwenyewe na kwa mke wake na kwa watoto wake. Sheria iko wazi. Ukikosa pesa unakosa nguvu, na mwanamume asiye na nguvu si mwanaume kamili. Sawa jamani? Au hapo nitakuwa nimedanganya? Basi kwa leo naomba mimi niishie hapo, ila usisahau kusubscribe page yangu ili uendelee kujifunza siku nyingine na utambue kwamba mwanaume ni pesa. Ukikosa pesa mwanaume hauna nguvu. Ukikosa pesa wewe si mwanaume kamili. Basi usisahau kusubscribe page hii. Kwaherini, asanteni.